Na endapo Simba akipoteza mechi ya tarehe 3, basi mimi naamini kabisa kwamba kwenye uswala la ubingwa itakuwa limekwisha. Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa ya tarehe 3 itakuwa ni mechi ya aina yake ya tofauti. Tena naweza nikasema ni zaidi ya fainali ya kombe la Muungano. Naam.
Mashabiki wa Yanga wameanza kumwataki kocha wao Pedro Gonçalves kwamba anakosea katika rotation zake. Pengine kuelekea hii mechi ya tarehe 3 inaweza ikampa pressure kiasi kwamba ashindwe kuweza kupata matokeo mazuri, na ukitazama hii mechi huenda ikawa inaweza ikaamua yeye aendelee kubaki ndani ya Young Africans au asiendelee.
Mimi siwezi kusema kwamba namlaumu kocha au labda nikasema kwamba kocha sio mzuri. Kocha ni professional, ni mzuri ambaye anaweza kufanya jambo lolote ndani ya wachezaji wake. Tayari sasa hivi anaenda kuwajua na mpira ambao anaucheza sasa hivi naona wachezaji tayari wameshaanza kumuelewa. Kwa hiyo mimi naamini ni pressure tu ya dabi. Tayari Yanga wamepoteza, tayari kuna vitu vingi vinaweza vikapotea. Tena hayo maneno sasa ndo anaweza kwenda kuwapoteza Yanga kwa sababu naweza nikasema Dar es Salaam Young Africans kuna kitu ambacho kinabeba hiyo pressure. Yaani kwenye eneo la digital ni eneo ambalo Yanga ina handle pressure zote kwenda mtandaoni. Huwezi kumkuta viongozi wa Yanga wanaongea sana mtandaoni, ni kwa sababu tayari wamejitengenezea kitu fulani. Huwezi ukakuta mabishano ya kiongozi wa juu Arafat Engineer aingie in deep kuongea na watu tofauti tofauti. Hapana, kuna kitengo maalum ambao tayari wao wanadili na mtandao, na ndio maana unakuta sasa hivi katika tuzo za digital Dar es Salaam Young Africans wanachukua sana kwenye hicho kitengo. Ni kwa sababu tayari wamejitengenezea eneo la watu kupiga kelele huko, haihusiani kabisa na management. Kwa hiyo mimi naamini kwa hiki kitendo cha kocha ambacho tayari kuna baadhi ya mashabiki wanaenda kuwataki ni kutokuwa na nidhamu. Mimi naamini na kocha, kwa sababu unaposema kwenda kumwataki kocha, kwa sababu sio mara ya kwanza. Nakumbuka hata kwenye kile kikao cha management na kocha, wengi walitarajia kwamba kocha atafukuzwa, lakini yalikuja kutokea maamuzi tofauti, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini wamwache kocha, management ndo wanajua nini ambacho wanakifanya na kocha mwenyewe anajua nini ambacho klabu yao kubwa inahitaji. Nafikiri klabu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans inahitaji makombe, klabu kubwa inahitaji vitu vizuri, na naamini kocha katika mkataba alioingia na Yanga hivyo vitu ni kipaumbele. Kwa mimi naamini wajaribu kuwa wastahimilivu kwa hiki kipindi. Hakuna mechi ngumu, hakuna mechi mbaya, hakuna mechi mbaya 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 kama dabi. Wewe mwenyewe unafahamu. Lakini kikubwa kinachohitajika ni uvumilivu. Mechi ambayo sasa hivi Yanga na Simba wanayoifuata ni mechi hatari mno kuliko hata hii ya fainali ya Muungano.
Simba wao tayari mpaka hapo wana ujasiri, tuseme confidence ya kwenda kucheza nao Yanga kwa sababu wamepata ushindi mbele yao katika mashindano ya Muungano. Lakini ukitazama wanaenda kucheza katika uwanja ambao wao wameuzoea pale Jenerali Isamuhyo. Pengine sasa hii inaweza ikawafanya Simba waweze kwenda kifua mbele na kuweza pengine kuonesha mchezo wa tofauti kuliko siku zote.
Unapozungumzia dabi sidhani kama kuna sehemu ambayo inamruhusu mtu kuwa comfortable. Dar es Salaam Young Africans akienda mkoa wowote Tanzania hii yeye anakuwa kama mwenyeji. Simba akienda kwenye mkoa wowote Tanzania hii yeye anakuwa kama mwenyeji. Kwa hawa ni mafalme. Wakiingia Isamuhyo kuna watu wako 50-50 kwenye kushangilia. Lakini mimi naamini labda kwenye engo moja tu ya ukataji wa tiketi, mimi naamini kwamba Simba Sports Club kuna advantage mpaka sasa hivi. Sidhani kama viingilio, nafikiri leo ndo vimetajwa.
Vimetajwa.
Kwa hiyo ina maana tayari asilimia kubwa. Tupige mahesabu. Watu wameshazoea kuingia 60,000 Benjamin Mkapa. Leo hii General Isamuhyo ni 9,000, imezidi sana 10,000. Unaweza kuona tayari Simba alichelewesha sana kufanya uuzaji wa tiketi. Kwa hiyo hii ilikuwa inawatengenezea motivation kwa upande wao kupata asilimia kubwa mashabiki kuingia pale. Hii inaweza ikawazoofisha baadhi ya mashabiki. Aidha unaweza ukakuta sasa hivi sold out tayari, tiketi zimekwisha. Wewe unaamini kwamba hii tiketi zote zitakuwa zimekwenda wapi? Ina maana upande wa Simba itakuwa wamefaidika. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans wasiliangalie hilo kwamba eti Isamuhyo ni uwanja wa namna gani. Uwanja wowote unatumika kuweza kupambana kwa asilimia kubwa. Sidhani kama Simba kwamba yeye anafaidika na ule uwanja au Yanga akafaidika. Mimi naamini wote hawa ni wafalme wa Tanzania, wanaweza kufanya jambo lolote na kupata matokeo katika uwanja wowote. Kikubwa ni kuangalia jinsi gani ambavyo approach, kulingana na approach ya kocha anavyoiendea hii mechi.
Mimi naamini ndio kitakuwa kitu cha kwanza. Wachezaji wanamsikiliza vipi kocha? Wachezaji wanashikaje maelekezo ya mwalimu kwenda kuyafanyia kazi kwenye pitch. Kwa hiyo mimi naamini hicho ndio kitakuwa kitu cha kwanza. Lakini haya mechi mambo ya nje ya uwanja sijui nini na nini, mimi nafikiri hayachezi. Kikubwa tuamini kile kitu ambacho mwalimu anawapa wachezaji kwenda kukifanyia kazi ndani ya uwanja.
Yanga wanaenda kumkosa Mudathir Yahya, pengine kuna kitu kitapungua ndani ya Young Africans.
Mudathir Yahya mimi nafikiri hakuna kitu kitakacho kwenda kupungua. Ukiangalia sasa hivi Dar es Salaam Young Africans, Domaro, Duke Abuya, Max pia Nzengeli, si ndivyo? Kuna mtu huyu anaitwa Okelo, Allan Okello, na ndio maana mechi za kwanza watu walimpuuza sana Okelo. Alikuwa kocha huyu Gonzalez alikuwa anamtumia sana winga, si ndivyo? Uwezo wake ukawa unashuka kulingana na position ambayo anapangia. Akaja Msomali yule, si ndivyo? Msomali anamfahamu vizuri huyu dogo, akamwambia huyu mtie katikati acheze kama namba 9 kivuli, si ndivyo? Dube wakianza mpira, Dube anasimama namba 9, yeye anarudi kama namba 8. Usimuona sasa hivi Prince Mpumelelo Dube hatoki jasho kwenye magoli yake. Magoli yake ni laini sana kwa sababu amekutana na mtu ambaye ni mlishaji mzuri. Nimekuja kwenye swali lako kwamba sasa ile ndio inakwenda kuziba nafasi ya nani? Ya Mudathir Yahya. Naamini kwa mfumo ambao kocha anautumia sasa hivi. Angalia kwenye mechi ambayo ilikuwa na intensity kubwa sana, mechi ya Azam Dar es Salaam Young Africans. Ile mechi ndio ilikuonyesha kwamba Yanga anapotengeneza nafasi sasa hivi tatu, anaweza kwenda kuzitumia mbili au zote. Kwa inategemeana tu opponent anayekutana naye. Kwa hiyo hata juzi ilikuwa ni pressure tu, lakini mimi naamini kabisa Dogo alicheza mpira mzuri sana Okelo, lakini sema kwamba ni mechi ambayo unapokutana Simba na Yanga inakuwa na tension sana. Yote kwa yote mimi naamini Mudathir Yahya backup yake ipo na naamini watu wanaweza kumsahau kwamba ni kwa nini ameenda kukosekana kwenye mechi, kwa sababu ukiangalia partnership ya Domalo Duke Abuya, ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, ukimwangalia Okelo, mimi nafikiri wanacheza partner nzuri sana kuweza kuipatia Yanga ushindi. Yote kwa yote naamini kabisa kwamba endapo wachezaji wakashika maelekezo ya mwalimu, chochote kinaweza kutokea tarehe 3.
Pengine hii derby hii inaweza ikaamua kumpata bingwa msimu huu.
Of course, kesho kutwa ndio maana nikakwambia ni fainali ya zaidi ya muungano. Kwa nini? Simba, endapo Simba akifungwa tarehe 3, hii itakuwa Baba Jeni bye bye.
Na kama akishinda?
Ikiwa atashinda hiyo game, itakuwa imeleta mentality kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi na pamoja na management nzima. Kwa sababu gani? Tofauti itakuwa ni pointi 2 na mpinzani wake ambao wanakimbizana. Pointi 2 kwenye mechi ambazo 10 Yanga anazo, 10 Simba anazo, inawezekana chochote kinaweza kikatokea kwa sababu ni sare tu. Tayari mpo level. Sijui unanielewa? Bado hapo ndani kwenye Yanga kuna Azam hawajarudiana, kuna mechi nyingi ngumu ngumu ambazo, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana nakwambia endapo Simba akitoa sare imeenda kumpa nafasi kubwa sana Yanga kutoa ubingwa. Endapo Simba akifungwa, ina maana Yanga kwa asilimia 80 mpaka asilimia 90 Yanga anakuwa bingwa. Kwa hiyo Simba endapo atafufua matumaini ya kuwa yeye kuwa bingwa msimu huu, ni lazima aende kumfunga Yanga. Naam.
Sawa, mechi hii tunakwenda kuwa na waamuzi kutoka nchini Morocco. Tumeshuhudia mechi ya kule Zanzibar, mwamuzi aliyekuwa katikati alitokea Kenya, lakini ni pengine maelekezo aliambiwa kwamba hii ni mechi ya muungano ambayo inahitaji watu wacheze ki fair fair. Hii ni mechi ambayo watatafsiri sheria zote za uwanjani. Pengine sasa unadhani itakuwa vipi ikiwa waamuzi watafanya yale ambayo waliowaleta?
Kikubwa tayari sasa hivi Watanzania wengi tumeshakosa imani na waamuzi wetu. Na hata waziri wa michezo jana ameongea kwenye siku ya nani, alijaribu kuliongelea hili swala kwamba inabidi wenye mamlaka ya mpira wao, na wazungumzia bodi ya ligi pamoja na TFF, wajaribu kukaa na waamuzi kuwapa stahiki ili waweze kufanya vizuri. Aidha kama ni udhaifu wa maamuzi ndani ya uwanja, basi waongezewe ujuzi, si ndivyo? Kwa hiyo kila mtu anakosa imani. Leo hii akiwekwa Kayoko tayari tumeshamfahamu Kayoko, yule ni mnazi wa timu gani. Akiweka Alagige tunajua yule ni mnazi. Akiwekwa mtu kama Alisa C tunajua yule ni mnazi. Kwa hiyo tayari tunakosa imani. Yote kwa yote mimi naamini walifanya vizuri sana kuleta, hata ukiangalia dabi ambayo ile hatuchezi ilikuja kuchezwa tarehe 25 mwezi wa 9, matokeo yakawa bila doubt yoyote, kila mtu aliridhika. Tulifungwa goli 2 Simba Sports Club, Goli la Clement Mzize pamoja na Pacome Zouzoua, si ndivyo? Ilitoa mtazamo sawa kwa pande zote mbili kwamba kila mtu aliridhika na yale maamuzi ya yule referee. Kwa hiyo yote kwa yote ni lazima, kwa sababu mechi za dabi zinakuwa na tension kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu kalizika kwa hiki ambacho kimefanyika na wenye mamlaka ya mpira wao kuleta waamuzi kutoka nchini Morocco. Kwa hiyo mimi pia naungana nao ili tutengeneze kitu kizuri, kila mtu alizike, kwa sababu hii mechi ya tarehe 3 bila kuletwa mwamuzi wa nje ingeleta shida sana brother, kwa sababu hii ni fainali kuliko fainali iliyochezwa juzi kabisa.
Unadhani hii wanaweza wakacheza kwa kujilipua sana au watakuwa na discipline sana?
Ni lazima waende kwa umakini. Kwa upande wa Yanga waende kwa upande wa Simba. Ni lazima watumie sana nidhamu. Waende kwa nidhamu, kwa sababu ikitokea mistake kama iliyotokea dakika ya jioni umeenda kuadhibiwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna discipline inahitajika. Ni lazima uwe na discipline unapokutana na mpinzani ambaye anakufahamu. Kwa yote kwa yote mimi naamini kabisa tutaenda kushuhudia mechi nzuri tena bora kuliko hata tarehe 29 tulioiangalia.
Wenyewe wanatamba na kwambia pale hakuna kupita mlango tofauti na ule uliopangwa.
Hayo mimi naamini ni mambo ambayo yako nje ya uwanja. Mimi naamini sana, kwanza na uheshimu mpira na naamini sana yule ambaye yuko bora siku ile anaweza kwenda kupata matokeo. Haya mambo ya sijui ulozi nini, haya mambo si yapi sana nafasi. Light kama wewe unakuwa bora ndani ya pitch unaweza kwenda kubadili matokeo ya aina yoyote. Yeah.
Bwana, nataka uongee na Ahmed Ally. Tumeona amefurahia sana ili kombe alilopata kuweza kulinyanyua pengine kwa muda mrefu bila kukutana na kombe. Labda unazungumza nini kuhusiana yeye ushindi aliopata? Anastahili kupewa pongezi kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa muda mrefu sana, akiwajaribu kuwatuliza wana Simba, mtulie tutakapata ushindi, na hatimaye amepata ushindi mbele ya Young Africans.
Of course ni msemaji ambaye ana subira, kwa sababu Elite ingelikuwa ni msemaji ambaye hana subira, nafikiri angeshawahi kutoa boko. Napozungumzia kutoa boko angeshaongea maneno tofauti, kwa sababu alishasukumiwa maneno ya kashfa. Huyu ana gundu toka miaka mfululizo yote minne amekuja pale hajawahi kuchukua kombe, lakini nampongeza kwa sababu hii ndo mara ya kwanza anachukua kombe ndani ya uongozi wake. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza na uvumilivu ambao anauonesha ndani ya Simba Sports Club, japo ni muongo mno, lakini kwa sisi ambao tunafahamu kwamba kuna sehemu hapa anaongea uongo ili kutengeneza motivation kwa mashabiki wa Simba. Kwa uongo wa kiufundi saa nyingine anaongea vitu tofauti, lakini anatia uongo ambao unaleta faida kuwatengeneza mashabiki wasikate tamaa. Kwa hiyo kwa hapo mimi nampongeza Ahmed Ally kwa sababu ni jambo ambalo kwa msemaji ndo kazi yake. Kwa yote kwa yote kikubwa kwenye kazi yoyote ile hapa duniani lazima ukutane na changamoto. Kwa hiyo yeye amejaribu kuhandle hizo changamoto za kukosa makombe kwa muda mrefu. Amejaribu kukaa na timu amekutana na timu mbovu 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 zaidi mbovu zaidi sana, mpaka sasa hivi at least mwana Simba anaweza kukaa kutengeneza competition na shabiki wa Yanga kwamba mimi na timu nzuri, na wewe hata kama una timu nzuri na mimi pia na timu nzuri. Ni kweli, kwa sababu kile kinachoenda kuonekana ndani ya uwanja kinaonekana. Kwa hiyo mimi namsifu na nampongeza kwamba endelee kushikilia hilo bomba hatimaye, maana unaambiwa kuna lugha moja, kuna aya moja ya Uislamu inasema inna Allah ina masabirina, kwa kila yule mwenye uvumilivu basi yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Samuel, wewe una imani kwamba msimu huu utapata ubingwa wa NBC?
Mimi NBC mimi kwangu mimi kama shabiki wa Simba nimeshapoteza hayo matumaini. Ila kulingana na mechi ya kesho kutwa. Mechi ya kesho kutwa ndio kipimo changu mimi. Endapo Simba atashinda hii mechi ya kesho kutwa, naweza kusema kwamba tayari nimejengeka, kwa sababu bado pointi 5 ni chache sana na pia ni nyingi. Lakini endapo mtu akija akitengeneza gap la pointi 8 au zikabaki hizi 5, mechi ya kesho kutwa blaza, mimi nafikiri jibu lako ndo nitakupa kwamba tayari kuna kitu ambacho mimi ninakihisi, lakini mechi ya kesho kutwa mimi kwangu naiona kama ni pacha. Inaenda kutoa pacha, na hii endapo itatoka kama sare, kwa mimi au ni mawazo yangu, hii ina maana moja kwa moja nawapa Yanga ubingwa. Mechi 10 kwenda kumzidi mtu ambaye tayari amekuzidi pointi 5 au saa au 8. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi bado siwezi kusema kwamba Simba nampa ubingwa au Yanga nampa ubingwa. Endapo hii mechi ya kesho kutwa ndio itanipa dila zaidi ya kwamba nani anakuwa champions wa 25 26.
Sawa, mimi kufikia hapa nikushukuru sana.
Bwana mimi nashukuru pia wadau wangu wengi ambao walikuwa wanahitaji namba zangu za simu, ambao labda walikuwa hatujawahi kuongea, kuna moja mbili nilikuwa nimepotea sana kwenye tasnia ya light. Kama mtu atapendezwa kuniunga mkono kwa ile ambalo mimi nalipitia, basi mimi namba zangu za simu ni 06 0694.
28 53 30 mwisho. Mimi ndo namba zangu za simu. Kama kuna mtu ambaye labda anahitaji to join, kuna chochote ambacho unaweza kunisupport mimi kama ndugu yako. Sasa hivi nipo kama hivi natembelea chairs. Kwa hiyo mimi naamini chochote ulicho nacho unaweza ukanisupport kama ndugu yako. Haya ni maisha na mimi sikutegemea kama naweza nikapitia kwenye hizi changamoto. Kikubwa tumshukuru Mungu kwenye kila jambo.
Mwingine anaweza akasema ngoja nisikupigie moja kwa moja, labda nikutumia hata vocha. Sasa labda jina anaweza kutokea nani?
Of course jina langu mimi official kwenye kitambulisho cha NIDA ninatumia jina langu ni Samueli Francis Katabalo. Hilo ndo jina langu official, endapo Mwenyezi Mungu atakujalia ukasema da, ngoja nimuunge mkono brother wangu, aidha kuna clip bandage inatakiwa kanunue, kuna hiki akafanya, kwa sababu bado hospitalini nahudhuria, na tutaendelea kuonana kwenye media kama hizi ya popote mtu atakapokuwa anahitaji tupige story kupitia hizo namba, basi mi niko online muda wote. Asanteni sana ndugu zangu.
Shukrani.
Poa poa.